Hamjambo ndugu wapendwa wasikilizaji wanaopatikana katika jiji la Uvira na hata manispa tatu inayounda jiji la Uvira kuanzia Kavimvira mpaka Kalundu. Naweza nikawakaribishe wenzi yangu wa Kongomani kama mimi tunaochangia amani, wanaochangia upatanisho, wanaochangia damu nyekundu, sisi wote kwa kutafutisha namna gani ya mazungumzo na kuweza kukukosoa makauli ya watu walio wengi wanapenda kutenga Wakongomani na kuwarudisha katika vita vya kila aina. Kuna mazungumzo kati ya makabila yanayopatikana katika Uvira. Waalikwa wote na wanaosikia hamu ya kuweza kusikia mazungumzo lazima waweze kufika ili waangalie namna gani tunaweza kukosoa hii machokochoko zinaendelea kupatikana katika vijiji, katika vitongoji vya jiji la Uvira, na ili tuweze kuangalia namna gani Uvira tunaweza tukapata amani ya kudumisha katika mashariki ya Kongo, ijapokuwa tunavamiwa vamia kila wakati na nchi jirani na hata makundi ambayo yanaletwa na wakongomani wenzetu. Tuangalie namna gani ya kuweza kuwakosoa ili tutafute namna gani ya ujenzi upya na amani kutoka katika siasa za wafanyasiasa ya kuja kututenga, kwa sababu wao wanaketi kwa amani huko magharibi mwa Kongo, lakini sisi watu wa mashariki ya Kongo na hata diaspora tunakutana, wanakokotana kukotana, lakini wanaopoteza maskani, wanaopoteza watoto, wanaopoteza na nizamu, wanaopoteza vyombo, wanaoporewa hata maafa ni sisi watu wa mashariki ya Kongo. Vile tunaalikwa na mimi nawaalika siku hiyo tuweze kukutana mwezi huu wa 11 Novemba hapa katika, mtapata nyaraka kutoka kwenye studio ya hapa Kibenge TV ili muze mwangalie namna gani wanaoweza kuleta choko tuweze kuwakosoa sisi wote tukiwa pamoja. Ninawashukuru. Ni mimi Byiringiro Robert, msemaji wa Wanyamulenge. Asante, ninawashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.